Jane hayuko. Huyu ni mtoto wa wenyewe unafanyia hivi?
Huyo nilimaliza.
Eh?
Nilimaliza.
Huyu ni mtoto wa wenyewe.
Nilimaliza.
Mtoto amekuja kutafuta kazi Nairobi, wewe unaenda unamfanyia hizi vitu.
Nilimaliza, nilimaliza, nilimaliza.
Eh?
Nilimaliza huyu.
We.
Nilimaliza.
Guys, place nyote muko. It's so sad to say this, but I think Jane is no more.
Jet planes in the night sky with you.
Wewe. Wapi ni hapa ni wapi?
Kwanza, kaa chini.
Kaa chini, kaa chini bwana.
Hapa ni wapi?
Kaa chini.
Nileta wapi jameni?
Pastor, kaa hapa, niache
Kaa chini.
Eh?
Kaa chini.
nifunga hapo bwana.
Nikaa chini.
Kaa chini. Leo ndio nataka utuambie ukweli.
Pastor, kuja ukae hapa.
Nataka utuambie ukweli.
Kusonga hapa.
Hapa ni wapi?
Songa hapa.
Hapa ni wapi hapa?
Huyo mtu
Wapi hapo?
Siulize hata
Hapa ni wapi?
Wapi hapo?
msimbembeleze Brian.
Hapa ni wapi hapa?
Leo
Msimbembeleze.
Hapa mnaleta kunichinja hapa eh?
tutakufinya bro. Eh? Tutakufinya vibaya sana.
Hapa Hapa ni wapi jameni?
Nimefika hapa. Sasa ile kitu iko. Tunataka utuelezee ukweli. Unajua Mungu wewe?
Mimi najua Mungu wangu.
Unamjua Mungu yako?
Mungu wangu.
Unamjua?
Mungu wako ni nani?
Kabisa Mungu wangu ni mimi namjua.
Unamjua? Sasa sisi hatutaki maneno mingi. Najua kitu ya kwanza mtoto wangu ako hospitalini.
Atakufa.
Ati?
Atakufa.
Atakufa.
Unasema nini?
Atakufa.
Oya, acha hizo wewe,
Atakufa?
Atakufa kabisa.
unasikia? Eh?
Huyo atakufa.
Unajua ndio maana tumekutafuta hapa bro.
Huyo atammaliza. Sasa huyo atammaliza.
Utammaliza? Kwa jina la Yesu hiyo utawezana nayo.
Huyo nitamaliza kwa yote, nitamaliza.
Director.
Sasa
Unasikia vile anasema?
Nitamaliza na nitamaliza yote.
Toa hiyo fimbo karibu asishike.
Nitamaliza kabisa.
Toa hiyo fimbo karibu asishike.
Nitamaliza kabisa.
Unamaliza nani? Na unamaliza aje?
Huyo mtoto namaliza.
Hautoki hapa bro.
Huyo nitamaliza.
Hautoki hapa.
Hapo nitamaliza.
ile kitu iko na hii purawa yangu ilikuwa naifanyia nini?
Hii nilikuwa naiweka.
Naweka kwa sababu gani?
Naiweka kwa shauri najua wewe.
Na sababu hii tukiingia pale ndani, hii purawa walikuwa nimefaa.
Ndio.
Ilitoka aje kwa mwili yangu?
Nguvu zangu.
Nguvu zako.
Nguvu zangu.
Ndio sababu kanitoa.
Ndio nikutoa hizo.
Na ulikuwa naifanyia nini hiyo wakati wote ukiifanyia nini?
Hiyo ninaiweka, naiweka ndio kumaliza. Kumaliza wewe kabisa.
Nataka kunimaliza. Utawezana na mimi?
Na ndaweza nguvu zangu.
Wewe unacheza na pastor wewe?
Basta, achana pasta. Mimi ndio pasta kushinda yeye.
Wewe ni pastor?
Mimi ndio pasta kushinda yeye nguvu zangu.
Sasa pastor mgani anapeleka watu huko kichinjio watu wa
Hiyo kazi yangu ni hiyo.
Kazi ya kuwa watu.
kazi yako ni hiyo.
Kazi yangu ni hiyo. Hiyo ndio kazi nilipata kufanya, ndio nilingoja.
So utatuambia ukweli ama ni zima hapa tukufinye finye kwanza?
Hiyo ni kazi, ni ukweli yangu, hiyo ndio kazi yangu.
Brian, wacha tuzime tumfinye kidogo.
Kazi.
Tufinye hapa tukufinye.
Kazi ya kazi.
Tuzime tumfinye kidogo.
Sasa unajua mimi
Huyu jamaa anaongea vibaya aje?
Huyu jamaa anaongea vibaya.
nakuhurumia sana.
Hakuna kunihurumia.
Mimi nakuhurumia sababu
Buda tutazima hapa tukufinye.
Nakwambia hiyo ndio kazi yangu.
Eh? Kazi gani?
Hiyo kazi yangu ni hatari.
Ya kuwa watu. Ya kuwa watu.
Ya kuua watu na kutumia. Hiyo ndio kazi nafanyanga.
Brian, huyu mtu hataki kuongea.
Hiyo ndio kazi nafanyanga.
Eh?
Wacha nizime kamera dakika 2 tumfinye.
Hiyo kazi nafanyanga. Hiyo kazi ndio nafanyanga ya kuua.
oh my God.
Tuzime hapa.
Hiyo ni kazi ambayo naifanya kabisa.
Pastor, utatukubalia tuzime tufinye huyu mtu dakika 1?
Kazi ile nafanya ni nguvu yangu hiyo. Hiyo ndio kazi
Oya,
Huyu wacha tuambie
yangu nafanya.
mimi kenye nataka buda.
ukweli. Wacha tuambie ukweli.
Kenye nataka ni mtoto wa pastor apone.
Kazi yangu.
Hiyo ndio only the solution.
Hiyo ndio kitu tumekuja tumekujia hapa.
Hiyo ndio peke yake tunataka. Ukiwachilia hiyo sisi hatuna maneno na wewe.
Hiyo si waajiri.
Watu wako wai huko ndani wamebaki wangapi?
Watu ni wengi.
Wenye wako wai ni wangapi?
Naua watu karibu 30.
Na wale walikuwa tu wako chini pale wamekufa.
Wa 30.
Nani amewaua?
Mimi.
Wewe ndio unaua.
Mimi ndio naua na natoa nguvu zao vitu zao.
Yaani hata uogopi kuongea mbele ya watu.
Kwao ni usa. Hiyo ndio kazi yangu.
Uogopi kuongea mbele ya kamera.
Eh?
Hiyo ndio kazi yangu.
Oh my God.
Hiyo ndio kazi yangu nafanyanga. Hiyo ndio kazi inanipa pesa.
Ninakulipa pesa.
Hiyo kazi ndio ninafanya, inanipa pesa nikifanya hiyo kazi.
Inakulipa aje pesa?
Hiyo sasa unapata aje pesa?
Nani anakulipa pesa?
Napata mimi na kazi yangu ndio inanilipa. Kichwa kwangu hiyo ndio kukua.
Nani anakulipa pesa?
Nikiwa watu nina mahali natoa vitu nikiuza.
Unatoa.
Natoa hao tuna vitu nauza.
My God.
Tuna vitu nauza kutoka kwa hao. Hiyo ndio kazi yangu.
Ndio maana ulikuwa unachagua vijana peke yao.
Peke yake. Toa vitu zao hizo nauza. Ndio kazi nafanya hiyo, ndio kazi yangu. Hata wewe.
Brian, huyu mtu ni wa kutisha sana.
Hata wewe nitakumaliza.
Nani?
Utanimaliza?
Mimi nao nakuua kwanza.
Hata pasi nitamaliza.
Oh my God.
Sasa nikuulize, mtoto wako Shiro ako wapi?
Shiro ako nyumbani.
Na ndio vitu zangu nilikuwa najua ako nyumbani.
Vitu gani hizo?
Hiyo Shiro ile ninatumia niko naye ako nyumbani, hata saa hii mali yako najua. Najua mali.
Mali Shiro yako unajua.
Najua.
Unajua napiga simu yake direct aingi.
Unapiga.
Najua.
Shiro nimemtafuta kutoka ile siku.
Ndio maana hapatikani.
Hapatikani.
Mimi najua hata pale mlikuja, hata yote mnapanga, hata hiyo maombi mnaomba najua.
Sasa
Unajuaje?
Najua bila najua bila mnaomba.
hata maombi unajua. Ndio sababu ukachukua nguo yangu hii. Sasa hii nguo yangu ilikuwa naifanyia nini?
Najua bila mnaomba.
Ngoja, unajua kuna kitu moja sijaelewa hapa.
Naijua kabisa. Maombi ile mnaomba mlimani yote najua.
Unajua hiyo yote.
Najua.
Umejuaje?
Najua nina vitu ambavyo natuma. Inaniletea maroboti yote.
Vitu gani hizo?
Ni vitu gani hizo natuma?
Niko na vitu.
Si uongee ni vitu gani hizo bwana, acha kutu.
Hata mbuzi.
Eh?
Hata mbuzi.
Nini hiyo?
Mbuzi. Mbuzi yangu.
Ati ti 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 ti.
Mbuzi yangu nikituma mbuzi inakuja.
My God. Brian.
Mbuzi niko nayo.
Brian. Ile mbuzi.
Buda.
Mbuzi niko nayo.
Sasa mbuzi
Mbuzi nikituma inaleta majibu haraka.
inaleta na si binadamu.
Ripoti inaleta ripoti ile haraka sana.
Wow.
Mbuzi niko nayo, niko na kila kitu.
Pastor, unakumbuka mbuzi ilikuwa huko nyuma ya?
Si ndio nashindwa binadamu na mbuzi zinakujana aje?
Mbuzi.
Nilishangaa.
Sasa ile ilikuwa ni mbuzi ama ni mtu?
Nilishangaa.
Huyo ni mtu nilituma, si mbuzi.
Anakaa mbuzi.
Anakaa mbuzi. Mfano ya mbuzi. Nikituma anakuja. Kwa hivyo mambo yote iko sawa. Mimi ni hatari, hatari yenyewe. Ni hatari yote, yote yote mnafanya hiyo najua.
Sasa mimi
Hata vile mnatembea naelewa. Hakuna kitu sijui ambayo inafanya najuanga mapema mapema.
Pastor, utaombea ujamaa.
Sasa
Utaombea ujamaa kwa sababu anakaa control na vitu zenye si zake. Umuombee arudi normal ndio atuambie kenye tunataka kusikia kutoka kwako, kwa sababu hatusaidii sasa hivi.
uko sawa?
Mimi niko sawa.
Uko sawa kabisa?
Niko na mimi niko chonjo.
Ukijaribu kuangalia nyumba unaona nini?
Hakuna.
Hakuna?
Haoni kitu?
Sioni kitu. Mimi ni mtu najua. Mimi mwenyewe najua bila naenda.
Na cheni yako wapi?
Chini nilimaliza.
Ati?
Nilimaliza.
Ati?
Nilimaliza. Nilimaliza jeni.
Cheni yako wapi?
Ako mali mimi nilimaliza, mimi najua mali yako alikwisha.
Kwisha.
Alikwisha, huyo alikwisha.
Na mbona ulimuua?
Si ni mambo zangu. Nakwambia ukicheza hiyo ndio kazi yangu.
Pastor, fanya aje? Huyu jamaa kenye anatuambia sasa hivi sisikii.
Hiyo ndio kazi yangu.
Nataka umuombee kwanza.
Sasa mimi kitu kimoja nataka. Mtoto wangu atapona aje?
Kupona hakuna. Kupona hakuna.
Ati nini hiyo?
Hakuna kupona.
Brian, tuzime kamera tufinye huyu mtu.
Hakuna kupona.
Ndio nataka ombewe kwanza.
Hakuna kupona.
Akikataa kuomba, akikataa kusikia hiyo, tuzime kamera.
Kupona hawezi.
Tufinye huyu jamaa.
Unasema aje mtoto hawezi pona?
Kupona hakuna. Kupona hakuna.
Pastor,
Hizo ni vitu zangu nafanya.
Oh.
Nafanya.
ombea huyu jamaa.
Nafanya.
Baba wetu aishiye juu mbinguni, docha mbele zako mfalme.
Wewe utashindwa, utashindwa.
Tunasema you have to release my shetani ashindwe.
Wewe. Hakuna shetani anashindwa.
Pepo ushindwe katika jina la Yesu.
Wewe ndio unashindwa. Wewe ndio unashindwa.
Oh my God.
Wewe ndio unashindwa. Wewe ndio unashindwa.
Utawachilia mtoto. Fire! Nasema fire ichome. Hizo mapepo zako zote ichome. Ichome katika jina la Yesu. Utawachilia mtoto ama utawachilia?
Waachilie.
Shetani ashindwe katika jina la Yesu.
Waachilie.
Utawachilia ama utawachilia?
Waachilie.
Utawachilia ama utawachilia? Shetani mtoto utamwachilia ama utamwachilia?
Wewe
Shetani ashindwe katika jina la Yesu.
utamwachilia?
Utarelease mtoto wangu in the mighty name of Jesus. Shetani.
Eh?
Pokea fire.
Sikiza.
Fire. Fire in the mighty name of Jesus.
Eh?
Fire choma.
Toa hizi kofia kwanza.
Hizo pepo choma.
Wewe simama.
Choma.
Weka focus kwa huyu mtu.
Choma.
Anatoka jasho.
Choma.
Umesikia?
Hiyo pepo lazima itatoka.
Anatoka jasho.
Itakuondoka. Shetani atakuondoka. Choma hizo mapepo. Mapepo iwachilie mtoto wangu in the mighty name of Jesus. Wewe shida. Shida katika jina la Yesu. Kamata, kamata, kamata hiyo pepo. Hiyo pepo lazima itatoka. Hiyo pepo lazima itatoka.
Amen.
Itatoka.
Amen.
Pepo lazima itatoka.
Amen.
Hauna uwezo na mamlaka. Pepo lazima itatoka in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Fire.
Fire Jesus. Shetani ashindwe. Hauna mamlaka.
Umesikia?
Nakwambia fire.
Eh?
Fire.
Uko sawa?
Pepo.
Uko sawa?
Shindwe.
Eh?
Oh my God.
Uko sawa?
Oh,
Tena kitu. Uko sawa? Eh? Kaa hapa, kaa vizuri.
Utawachilia mtoto.
Utamwachilia?
Utawachilia.
Eh? Utaacha?
Utawachilia.
Songa, kaa hapa vizuri.
Fire. Fire. Fire, choma. Choma hizo mapepo.
Kabisa.
Choma kabisa. Choma, ichomeke, ichomeke, ichomeke.
Zote, zote, zote.
Ichomeke. Iondoke. Iondoke.
Zote.
Lazima itaondoka.
Kaa hapa. Wewe unajua hujui wewe.
Nakwambia hapa.
Kaa hapa.
Shida katika jina la Yesu.
Una sweat kwa nini?
Lazima uta
Shit.
Eh? Shindwe.
Shit, shit.
Pepo lazima itoke.
Oh yes. Nishapona.
Hiyo mizigo umebeba lazima itaondoka.
Nishapona.
Itaondoka.
Itashapona. Nishapona. Yes.
Sasa tunataka tuongee.
Sasa.
Eh? Utaponya mtoto, utaponya. Kama hujasikia sasa ni kuzima kamera tukuvinye bro. Eh?
Atapona.
Atapona?
Atapona.
Eh?
Atapona.
Utawachilia mtu atapona.
Tuko na uhakika gani atapona?
Atapona. Hiyo vitu sasa tutatupa. Nitatoka na chini atapona.
Na wewe ni nani? Najua hata sikujui jina yako.
Mimi ndio Baba Shiro.
Jina yako na wewe ujue jina yako.
Baba Shiro, Baba Shiro.
Achana mambo na Baba Shiro.
Jina yako ya ukweli.
Mimi ni Shiro.
Najua unaweza pata hata Shiro si mtoto wako anatupima hapa.
Shiro.
Eh? Nitaambia pasta yake maombi hapa tena.
Bana.
Eh?
Shiro.
Jina yako ni gani?
Baba Shiro Nyango.
Brian, nataka umsearch uone kama ako na identification yoyote.
Hmm? Eh? Huyu jamaa sasa unajua simuoni vizuri kabisa.
Umsearch.
Eh? Mama anatoka hapa niangalie hizi vitu. Hmm? Kuna mviko ana kuna mifuko hapa kwe.
Angalia kama kuna mfuko za ndani.
Mifuko yako iko wapi wewe?
Mfuko ndani hakuna.
Hakuna?
Mfuko nini?
Jesus. Jesus.
Aji.
Ai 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 ai. Unafanya nini na kitambaa je?
Hii ndio vitu zangu mali.
Ati?
Hiyo ndio mali yangu nilopeanga watu. Hii nikichukua nikafunga watu. Hii ni leso.
Wewe.
Ai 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 ai.
Buda.
Kwisha.
Yes.
Jane kuisha.
Jane hayuko.
Jane hayuko.
Sure.
Jane hayuko. Huyu mtoto wa wenyewe unafanyia hivi?
Huyo nilimaliza.
Eh?
Nilimaliza.
Huyu mtoto wa wenyewe.
Nilimaliza.
Mtoto amekuja kutafuta kazi Nairobi, wewe unaenda unamfanyia hizi vitu.
Nilimaliza, nilimaliza, nilimaliza.
Eh?
Nilimaliza huyu.
We.
Nilimaliza.
Guys, place nyote mko. It's so sad to say this, but I think Jane is no more. Huyu msichana alikuwa amejitolea kwa kweli kutusaidia. Huyu msichana alikuwa ashagundua makosa yake place iko. Lakini sasa hivi tukiangalia hapa, naona suka lake liko hapa. Pia ile bandana ambayo ilikuwa na nguvu yenye alikuwa anafunga kwa mkono. Nakumbuka the last thing aliniambia dawa yenye alikuwa amewekewa hapa ilikuwa karibu kuisha. So ni kama wakati hiyo dawa iliisha. Babake Shiro mchawi yako hapo, mshenzi huyu
Huyo nilimaliza.
ni kama ameamua kumalizia kwa sababu ashatuambia ukweli wake wote.
Huyo nilimaliza.
Nataka sisi zote, pastor nataka kusimama, tuchukue dakika moja tuomboleze kifo cha Jane. Ni fighter kwa sababu ingawa hata kama alikuwa na hizi nguvu zote, ye mwenyewe alikuwa ameamua kuwa atatusaidia mpaka mwisho, na alikuwa ameamua akishamaliza hii mishoni angeokoka na akuwe mtu mzuri kama vile alikuwa hapo awali. So acha nisimame tunyamaze kwa dakika moja tuomboleze kifo cha Jane. Pastor,
Yes.
Jane amekufa shujaa, na sasa Tuko kwa huyu jamaa, sijui atafanyiwa nini sasa hivi. Na hizi vitu zake zote pastor, ningetaka ziombewe zikiwa pamoja, ziweze kuteketezwa maybe, ndiposa tujue kutakuwa aje. Pastor, niko kwako.
Yenyewe anahitaji maombi. Anahitaji maombi. Na yeye mwenyewe wacha achieleze yeye mwenyewe ni nini ilimfanya haswa aanze kujiingiza kwa hii maneno. Sababu saa hii watu wameokoka. Makanisa iko kila mahali. Watu wanaabudu Mungu. Mbona wewe unaabudu miungu?
Sasa Baba Shiro, niko kwako sasa hivi. Hopes naongea na Baba Shiro, si yule shetani mwenye nilikuwa najua. Naongea na Baba Shiro.
Ndio.
Baba Shiro mwenyewe.
Kabisa, mimi ndio Baba Shiro.
Sasa Baba Shiro, mimi naomba utupe habari yako venye ulianza hizi vitu, nini ilikufanya ukakuja hapa, tupe tu life history yako kwa sababu mimi sioni reason gani ilikupenda nini ilifanya ukaenda huko ndani.
Naam, mimi ni Baba Shiro. Mimi nilipooa Mama Shiro tulianza kuishi naye vizuri, na chini shida ikaanza kutokea ya pesa. Kutafuta pesa upate chakula hakuna nini. Sasa nikaona hakuna uwezo ingine. Mimi na wengine ambao wako karibu tukaanzisha hii kitu ya Tuna wengi ambao wako mkubwa wetu kwa maana ambao yuko hapa kwa nje za nje.
Kwani kuna watu wengine tena wengi hapa?
Tulianza kitu hiyo ya kupata watu na kuua wanaume vijana, na tuna vitu tunatoa kwao tukiuza, tukitumia, tukipata pesa. Hasa hiyo ndio ilikuwa mradi yangu sana, nikapata pesa kuchukua kupata kitembea, tukipata vijana, tuna wasichana wanatuletea vijana, tukishika vijana, wasichana wanapembeleza vijana, tutuletea, tunashika, tunaweka ndani, tunaua, tuna vitu tunatoa kwao, tukiuza.
Kuja focus kwa jamaa.
Hiyo ndio kazi ambayo sasa ilikuwa ni yangu, nilifanya nikaingia kwa hiyo njia ya kuabudu miungu ya shetani.
Na hizo mili mlikuwa mnafanyia nini wakati mwingine?
Mili hiyo tuna mahali tulikuwa tunatoa vitu hiyo tukiuza. Tukiuza huko ng'ambo wapi? Basi tuna wale watu tuko nao, nikwambia kwanza, ambaye wako hapa, wako nchi za nje, ambayo huwezi kuonekana, tunaongea tu kwa simu.
Sasa wewe nikuulize, wewe venye uko kutoka kuingiza vitu kwa sababu unasikia ni kitambo. Umetengeneza pesa ngapi?
Pesa ni pesa hii, pesa si mingi, tunakula pesa tunapata tu kutumia kama kawaida. Unapata pesa unatumia kwa shida zako. Pesa hii haikaingi.
Na Mama Shiro ako wapi?
Sasa huyo kwanza ndio Mungu wa kwanza sisi kumaliza. Kwa maana alipoleta shida huyo ndio tulimaliza na watu wa kwanza kuisha. Sasa paka tu.
Tumesema aje?
Huyo ndio wa kwanza kumaliza sasa.
Unajua venye Shiro saa hii akoiga kuonana na mamake.
Sasa kuonana na mama yake ni vigumu. Kwa maana hiyo ndio ilikuwa kazi ambayo iko.
Na mbona wewe basi ulimdanganya ukamwambia ati Mama Shiro ametoroka?
Alitoroka. Sasa hiyo ni mpaka nimuelezea kutoroka, alitoroka. Sasa ndio njia tulitumia.
Sasa unataka kumaanisha nini?
Mama Shiro pia amekufa.
Unataka kumaanisha nini? Ni kutoroka alitoroka ama maybe ulimuua?
Ama ulimuua?
Ako hai ni kutoroka, hata wewe mwenyewe hujui mahali yako kama ni nini?
Amesema ndio wa kwanza walimalizia.
Ush.
Huyu ni
So Shiro ako hapa najua mamake alitoroka babake. Yeye anaekea mamake maybe makosa alitoroka baba.
Sasa huyu ulikuwa unaambia Shiro eti mama yako ni mgani? Ni mama mwingine tofauti apart from yule
Ni mama mwingine.
Uko na mama mwingine tena?
Mama ni mwingine yuko. Sasa hivyo ndio inakuwa.
Sasa juu sasa mimi namba ya Shiro ingii. Mimi ningependa Shiro akuje asikie maneno ukisema wewe mwenyewe kutoka kwa mdomo wako. Asiende tu akisema wewe siku moja utapatana na mamake. Na kusema ukweli mamake hayuko.
Huyo kwanza aliisha.
Utaita Shiro?
Ndamuita.
Utamwambia ukweli?
Ndamwambia ukweli bila mambo iko, ndamuelezea aweze kuelewa. Hata yeye anajua hiyo ni shida ilikuwa.
Na wazazi wa wale vijana wote mmechukua huko ndani.
Hao vijana yote hao wazazi hao hata hao nafikiri hatujawajua, kwa maana tulikuwa tunaletewa na wasichana, bado tulikuwa tunawaletea wazazi hao, tujui wanawalete kama wa boyfriend wao, wakija sisi tunamaliza.
Tukiwa pale ndani kulikuwa na watu wengi sana, wengine wako hai like watu 30. Sasa imekuwaje ni watu watatu peke yake ndio wamebaki au wengine wameenda wapi?
Hao wengine tulimaliza. Sasa watatu, sasa tunaomba afadhali hao
Hao watatu ndio wamebaki.
ndio wanabaki huko ndani.
Na ile damu nilikuwa naona damu imewekwa tu vitu vingine hivi, damu imewekwa hiyo.
Sasa
Sasa kazi yake ni gani hiyo damu?
hiyo
Hiyo ndio chakula yenu mnakula ama ni
ndio chakula. Hiyo ndio chakula yetu.
Sasa venye uko hivi unakunywa damu.
Nakunywa tamu tayari. Tamu tutakunywa, hiyo ndio chakula yetu.
Brani, hii sasa sijui geuke ikuwe police case. Imeanza kuwa maneno. Hizi hii story imeanza kushtua sasa.
Director, sasa unajua kenye nashtuka. Huko ndani kulikuwa na swimming pool. Unaingia, ukitoka unatoka kwa nyumba tofauti na huna maji hata kidogo.
Umekauka.
ingia pwa. Ukienda the other side umekauka.
Ilikuwa mahali hatari. Hiyo vitu tulianza kitambo.
Lakini
Na vitu ya vitu tulijifunza hiyo.
Baba Shiro, unaamini kama Mungu wako?
Mungu mwenyewe, achani hizo vitu mnaabudu hapo za ufala.
Wacha hii sasa, hii miungu hii ya dunia yenye unajua Mungu wako.
Bila ushaomba nishaona, kwa maana sikujua ndeza zungumza vitu bila unazungumza hivi. Lakini bila ushaanza kuomba na ninaona hata roho yangu inakubali twende tu, ni hao vijana wengine hao wasikufa. Nilikuwa ninaweka kuliwa hata leo leo.
Praise the name of the living God.
Sasa watauliwa.
Amen.
Name of God.
Hao hatakufa tena. Hao hatakufa. Hatakufa.
Lakini unajua mi bado siwezi kuamini ati hivyo ni kuamini haraka. Najuanga njia zenyu nyinyi.
Hao vijana wengine
Ama ni njia nyingine unataka kutufunika.
Ndio atoroke.
Atuchukue huko ndani atufungie.
Ukutufunika sasa, ukishaondoka alafu tena uanze kwenda kufunga hizo vitu.
Hapana. Hapana, nishakubali.
Hii yote hii tutachoma leo hii.
Hiyo ndio mkabila hao vijana
Hii tunachoma.
Kwanza Brian, nataka hii kitu iombewe.
Sasa kwanza wacha tu hii.
Hii iombewe alafu ichomwe.
Hiyo fimbo kazi yake ni gani sasa?
Hiyo ndio nguvu yangu.
Nguvu yako.
Nikutembea nayo, nafungua milango, nafungua.
Hii leo naifunja, hii leo naifunja.
Fungua milango, inafungua milango.
Naifunja in the mighty name of Jesus.
Shuka inafungua milango.
Oh my God.
Fungua milango yote.
Na hii inakupeleka umbali gani?
Hii ndio ilikuwa ngao kabisa, nikimulika hivi, hii milango inafunguka. Nini kichoa hizo inatoka.
Ukimulika mbuzi inatokea.
Kimulika mbuzi inakuja.
Sasa kazi ya hii mbuzi ilikuwa inafanya nini mbuzi?
Ina kazi mingi. Hiyo ndio malaika yangu nikituma analeta maneno haraka. Ambayo iko nje, inaleta maneno, inaleta hiyo ndio inakapa, inashika, inaleta.
Naleta maneno. So venye tulikuwa tunaongea yote, kila kitu ulikuwa unajua. Na wakati tuliingia pale ndani ulijua kama tuliingia pale ndani?
Nilijua yote, hata bila mlikuwa mnaomba huko, nilijua, nilielewa. Nilielewa mambo yote. Bila mlikuja. Nilijua kabisa.
Director, nilikuwa najua tumeenda kuinvestigate. Lakini ni Mungu tu. Kwa sababu kama alikuwa anajua, kama si Mungu basi angetufungia hapo ndani. So indeed God lives. Na Mungu yupo kila wakati na kila pahali na kila sehemu. So Baba Shiro,
Amen.
nauliza hivi. Hao watu wanatuambia wako hapo ndani wamebaki watatu. Unajua pia hao ni viumbe za Mungu. Na nita feel so guilty kama kusema kweli sitawaokoa. Na wewe mwenyewe umesema kwa kweli hautawaacha wakufe. Sasa in order for me to be on the safe side, lazima ulete Shiro hapa, huyo mtoto wako mwenye unakuwa tu umekinga tu kila pahali. Tuende na yeye hapo ndani, ama umuende uingie na yeye. Mlete watu kiwa tumewangoja hapo. Ni sawa?
Sasa tutafanya hivyo na chini sasa.
Brian, hapana. Tunaingia wote. Naweza enda na Shiro.
Tunaingia wote. Huyu hataki kuwa mtoto wake.
Tunasikia kenye ilikuwa inafanya anatuzuia hapo, hataki kuwa mtoto wake.
Na anaweza enda basi na Shiro ampoteze na wapotee hivyo.
Tutaingia naye ndani.
Pastor ataingia naye pia.
Pastor, unaona tuende zote ama
Lazima tutaenda.
lazima tutaenda?
Na Mungu anaenda kutupigania.
Tuende tutoe hao wavulana wamebaki hapo watatu,
Watatu.
tuwapeleke makwao, na wewe utaombewa, kisha ukishakuwa salama uende ufunge maisha yako yote huko kwa jela, kwa sababu kenye umefanya hakuna binadamu ambaye ako na utu amefanya kitu kama hicho.
Kwa
Hiyo ni vibaya na ni vibaya na ni vibaya sana. So pastor, let me just allow.
Baba Shiro, nikikuona uko miaka mingi sana
kabisa.
na nahuzunika sana, ni kwa sababu gani unachingiza kwa hii maneno? Oh my God.
Hali ya shida kutafuta njia ile ya shetani. Hiyo ndio nilikuwa nikitafutia hapo, ndio kazi yangu nilikuwa napata, na mimi na wengine na wengine ambao wako mbali, ambao hawezi onekana.
Baba Shiro, watu wengi sana wako na chuki na wewe, wametamani sana kukuona. Najua leo watakuwa wameridhika sana kuona sura yako, kwa sababu wameudhika na zile vitendo zako zenye huwa unazifanya hapa. So kitu cha kwanza, pastor atakuombea, aombee hizi vitu. Akishaziombea, alafu wewe mwenyewe utaomba msamaha hapa live on camera, ndiposa tuite Shiro, turudi huko tuokoe watu, wewe ufungwe maisha ya gerezani. Tuko pamoja?
Sasa fungwa aje?
Eh?
Kufungwa ndio naomba hiyo sifungwe.
Hatuwezi kuamini wewe.
Fungwe.
Unajua Baba Shiro, najua ni vile niliingililia hii maneno katikati. Si hata ungekuwa umeshachomwa. Lakini na sisi hatupiganangi na nguvu zetu. Tunapigana na nguvu za Mwenyezi Mungu.
Yes.
Na hata ndio sababu Mungu anasema hataki watoto wake wapotee. Because there is a place that he has got, alienda kututengenezea makao, a very conducive environment whereby sisi wote tutakaa. Imagine there is a mahali Mungu ametutengenezea. Na huko hakuna magonjwa. Huko hakuna hiyo umaskini yenye you are talking about. So ni kina nani wale wataenda hiyo nchi ambayo Mungu ametutengenezea?
Kama si wewe na sisi.
Ndio sababu mimi sitaki maisha yako ipotee hivyo tu. Heri ukufe ukiwa mwerefu na ukiwa kama umejua Mungu kuliko kukufa kama mtu mchinga mwenye haelewi Mungu ni nani.
Hiyo tutafanya hivyo.
Hizi vitu ziko hapa, hizi ni vitu za dunia na ni vitu tutaacha hapa hapa duniani. So ukianza kufaidia pesa hapa, pesa utatafuta na utakufa na uziache place tu umeziweka.
Hata iwe ni manyumba, hata iwe ni nini, zote tutaziwacha.
Utaziacha tu. Utaenda peke yako bila hata nguo.
Haleluya.
Sasa mimi sijui hizi pesa unatafuta hapa ni za nini? Uko na mtoto mmoja, mtoto kashamaliza shule. Wewe ni watoto wa wengine tu unaenda ukiwa huko. Si ungechukua Shiro kwanza umuue uuze hizo kanisa zake. Mbona ukumchukua yeye?
Sikuchukua yeye.
Kwa sababu ni mtoto wako. Unasikia vile unafeel hiyo uzito ni mtoto wako. Wale wenye ulikuwa unachukua pia ni watoto wa watu wengine, wa wazazi wengine. So watu sasa wako nyumbani wanalia, watoto wao wamepotea. Wewe uko hapa.
Sasa ndio ninasema Mungu ananisemea hapo. Mungu anaweza kunisemea, anaweza kuachana na hiyo mambo na nikuwe nifuatane na mambo la Mungu. Hata nashukuru Pastor pia anasema hivyo, tuende tuachilie hao na tunaendelea na yeye vizuri.
Amen.
Hiyo sasa nishatoka. Nishatoka kwa hiyo njia. Njia isiyo nzuri.
I hope hiyo maneno yenye unaongea unaongea kutoka ndani ya roho yako.
Yanatoka kwa roho yake. Isikuwa unatupamba hapa nje hapa.
Hiyo sasa shatoka. Kuna pastor shaomba. Na ndio alifanya vizuri ionekane hiyo maneno ikwishe. Itoke.
Nao watu wengine wenye umebaki wenye unafanya kazi na wao.
Isionekane. Wale wako ng'ambo ambaye labda tena tukiongea
Sasa hapa katikati wewe uko na kikao gani? Kuna wale wakubwa, kuna wale wa katikati, kuna wale wadogo. Sasa wewe uko kiwango gani?
mimi ndio mkubwa hapa na ule mkubwa kabisa ndiye ako ng'ambo. Kwa ng'ambo.
Pastor, imefika ule wakati Utatuweka kwa maombi kwanza, tuombe, alafu hizi vitu tutaziweka huko. Uziombee pia, tuziteketeze. Toka hapo tutajua tutafanya aje sasa. Sasa naomba
Tuamini na tuombe.
Shika mikono vizuri. Hapa si yuko kuzimu bwana.
Nataka tuamini na tuombe.
Weka mikono hapa.
Baba wetu uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba Shiro amenyenyekea mbele zako mfalme, akisema yale yote alikuwa anafanya hakuwa anafanya kwa sababu yeye alikuwa anajua.
Amen. Amen.
Leo hii sasa yeye amejua jenye alikuwa anafanya, naomba msamaha.
Amen.
Baba, umpokee na uweze kumsafisha na ile damu ya Yesu iliyomwagika msalaba.
Amen.
Na wale amesema wale kwako huko ndani mfalme, umpe nguvu na ujasiri tutakaotoa wale ndani, jina lako litukuzwe.
Haleluya.
Najua ya kwamba ulianza na sisi na unaenda kumaliza na sisi, na yote itakuwa sawa na mtoto atapona in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Amen.
Shetani hana mamlaka juu ya maisha ya huyu ambaye amejitolea kwako, na najua yeye atakuwa akihubiri Injili hapa na pale kwa sababu wewe umemtuma.
Amen.
Jesus of Nazareth, pokea sifa na utukufu.
Amen. Amen.
Na tutapoenda kuomba hizi vitu tuteketeze, najua Baba Shiro akitoka hapa atatoka kama mtoto wako, hatatoka tena kama miungu ambaye anapoteza watoto wako.
Yes. Yes. Amen.
Kwa hiyo machache na tumeomba na atakuamini.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Sasa pastor, hizi vitu tutaziweka hapa. Tutasonga hapa mbele. Songa hapa mbele. Sasa tutashikana mikono zote, alafu ufanye ile kitu. Ni sawa?
Ho Papa wetu ishie mahali pa juu, wakati mwingine tuacha mbele zako, tunaenda kuteketeza hizi nguvu za giza ziweze kuondoka, hazina mamlaka tena.
Yes. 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 Toka. Kwenda.
Baba Shiro amesema hazitakuwa na mamlaka tena in the mighty name of Jesus.
Amen.
Hizi zimeenda kuzimu, zimeenda kuzimu.
Amen. Amen.
Chomeka, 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 chomeka.
Choma. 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 So.
Unaona hapo?
Sasa ile kitu yenye imebaki tunaenda kutafuta Shiro mwenyewe.
So
So sisi tunatoka hapa moja kwa moja tuende kutafuta Shiro mwenyewe.
Wewe omba msamaha, omba msamaha hapa.
Ninaomba msamaha, muweze kunisamea, sitarudia makosa. Mtoto wangu Shiro ndio naenda kutafuta, akuje tumueleze mambo hii nishatoka, nasema ishindwe. Mambo mbaya nishatoka, nasema ninawachana nayo. Sasa ni kuangalia mambo ya Mungu, aniongoze na mimi nijiongoze na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio nataka. Ninasema mnisamee chochote nilifanya, silifanya na ujinga, na chini ujinga isaisha. Niko kwa Yesu.
Amen, amen.
Amen.
So pastor, ondoka na yeye, nimalizie hapa pia nikuje.
Amen. Okay.
So guys, of course you're watching Brian Nyandikaah Show and I'm so happy because hii kitu imekuwa ikinipea stress sana. Nilikuwa naogopa nitapata wapi Baba Shiro. Now that wameshatoka, I want to thank you guys for the support yenye mmetupea kwa maombi. Kila mtu mwenye ametuombea, mimi nawakumbuka, nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda sana. So acha niondoke hivyo, tuende tukatafute Shiro, tuende tukokea watu wengine and we say goodbye to kila kitu yenye tulikuwa tumeanzisha hapa, na inshallah kila kitu itaisha tu salama. So guys, kama wewe ni mgeni hapa, please consider subscribing, like and also share. Acha comment hapo chini mazee, ndo nitakuwa nafuatilia maono yenu ni gani. So director, naomba ukuje tuondoke, tujue itakuwaje.
So.
Okay.